Cholesterol au lehemu ni mbaya sana hasa pale zinapozidi. Japokuwa cholesterol zina faida nyingi za kutengeneza kuta za cell, kutengeneza hormones pamoja na kusafisha protein, lakini zinapozidi katika damu zinasababisha, zinaweza kureact na hewa ya oxygen na kuganda na kutengeneza mabongebonge ambayo huwa zinaenda kuziba kwenye mshipa wa damu na kusababisha changamoto mbalimbali za maradhi ya moyo pamoja na maradhi mengine ya figo. Na hasa kinachokuja kutokea ni kwamba haya mafuta yanavyokuwa yanaganda yanaenda kwenda kuziba kwenye mshipa wa damu na kusababisha uwazi wa damu kupita kuwa mdogo, na hatimaye mtu anaweza akapata pressure ya kupanda au hypertension, kwa sababu ile mishipa inakuwa imefinywa na mafuta na ule uwazi wa damu kupita unakuwa mdogo. Kwa hiyo unaweza kukuta kwamba pressure yako inapanda mara kwa mara. Lakini vile vile cholesterol zinapoziba kwenye mishipa inayopeleka damu kwenye moyo husababisha chembe ya moyo au angina kutokana na moyo kukosa damu ya kutosha na hewa safi ya oxygen. Hapa utaona unapata maumivu kwenye kifua upande wa kushoto kwenye moyo ambaye anaweza kasambaa mpaka begani, nyuma ya mgongo pamoja pia na shingoni, na hata mapigo ya moyo kuna wakati unaweza kuona yanaenda mbio na upumuaji wako unaweza ukawa wakati mwingine ni wa shida. Vile vile unaweza ukapata kiharusi au stroke, na kuna watu ambao pia figo zao zinafeli na uzito mkubwa pamoja na unene au kuwa na tumbo kubwa. Habari njema ni kwamba kama wewe una shida ya cholesterol, tafadhali tumia tiba lishe zetu ambazo zinaenda kuzibua mishipa ya damu na kubalance kiwango cha mafuta na utaweza kupona kabisa. Tupigie simu ili uweze kupata tiba.